Tasnia hii ya bima asili yake imepita katika hatua tofauti na mafanikio yake yamekuwa yakipatikana siku hadi siku. Nadhani tumesikia hapa mkurugenzi wa mamlaka ametoa takwimu baadhi ya improvement ambazo tumezipata katika kipindi hichi kifupi. Kazi hii ni kubwa na namna ambavyo mnaiendeleza, mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Ukiangalia miaka ya nyuma, watu wengi walikuwa hawaamini kwenye bima. Pengine ungeweza kumkuta mtu anafanya biashara kubwa au ana mali nyingi, lakini anakwenda kwenye riski, haweki bima. Anashindwa kujua thamani ya bima mpaka pale apate tatizo. Lakini kwa kweli tasnia hii imefanya kazi kubwa ya kufanya harmonization kwa wadau mbalimbali Tanzania, lakini kuendelea kutoa taaluma katika nyanja tofauti. Sasa elimu ya bima imefika maeneo mengi sana ndani ya Tanzania. Na ninayo furaha kuona kwamba watu wengi wanajisajili kuweka mali zao ama shughuli zao kwenye bima. Hapa ndio pahala salama. Ukiweka bima, manake umejiwekea tahadhari ya chochote kinachotokea, unakuwa upo salama. Wako watu walishapoteza maisha baada ya matukio kutokea na kufikiria kupoteza kile alichokuwa nacho. Na haya ni kwa sababu tu hakuwa na pahala pakuwa na insurance sahihi. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi kubwa imefanywa na taasisi zetu hizi. Na ukiangalia malalamiko yapo, lakini ni madogo sana. Na sasa nafurahi kwa sababu taasisi zinapokuwa nyingi kunakuwa kuna competition. Kila mmoja anachagua eneo gani nitapata huduma bora. Kwa hiyo the way tunavyoshindana kwenye huduma ndio tunavyoweza kuwasaidia wananchi wetu wakaweza kuitikia wito huu wa kujiwekeza katika bima hizi tofauti. Tasnia hii imeiweka Tanzania katika hali nzuri na mnaendelea kuwashughulikia Watanzania na makampuni mbalimbali, mali na kinga za wananchi kuwa salama zaidi. Hii ni moja kati ya fakta ambazo zinaangaliwa katika nchi ambazo zinahitaji maendeleo makubwa. Kazi hii iendelee kwa maslahi ya taifa letu, na sisi serikali tutajitahidi kutimiza wajibu wetu, hasa kwa yale ambayo tunahisi labda yana changamoto. Tuko tayari kukaa na mashirika haya muda wowote mkihisi kuna haja ya kufanya hivyo. Tuko tayari kutoa mashirikiano na tuko tayari kufanya mikutano ya aina mbalimbali ili tuhakikishe tunaweza kuzitatua zile changamoto ambazo zinatukabili ndani ya eneo la Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Sasa tukiyatimiza haya mashirika yetu, naamini sasa tutakuwa tunashindana kwenye mafanikio. Maana ukishindana na kila mshindani wako anafanya vizuri, na wewe utafanya vizuri zaidi. Na naamini tutaweza kuwapa wateja wetu huduma bora na salama, lakini nchi yetu pia tutaiweka salama, na tutahakikisha kwamba kila anayetaka kufanya kazi kwa mujibu wa utaratibu, na tunampa nafasi kwenye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na tutashirikiana naye ili aweze kufanya kwa vizuri zaidi.